Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Peter Pinda amewataka viongozi nchini kuacha kuagiza bidhaa hususan vyakula kutoka nje ya nchi, badala yake wawawezeshe Watanzania kufuga na kulima kisasa zaidi ili wazalishe kwa viwango vinavyokidhi mahitaji. Pinda amesema hayo wakati akifungua maonesho ya kilimo ya Nane Nane kitaifa mkoani Lindi yenye lengo la kutoa elimu ya kuwawezesha wakulima kulima na kufuga kisasa zaidi. Taarifa kamili na Joseph Mpangala.
Mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Nane Nane mkoani Lindi, Mizengo Pinda alipata nafasi ya kutembelea mabanda mbalimbali yanayoonyesha bidhaa za kilimo na mifugo na baadaye kupata nafasi ya kuongea na washiriki waliopo katika maonyesho hayo.
Maonyesho haya ni shule moja nzuri sana. Tufike mahali hatuna sababu sisi viongozi kula kuku kutoka nje. Kwa nini? Kwa nini tuagize kuku kutoka nje wakati wananchi hawa wanaweza kufuga kuku na tukala kuku wazuri? Mimi nataka niwaambie makuku yao kule Ulaya ukienda, mimi nikienda sili. Na manyama yamenenepa ovyo, ukiweka hata mdomoni utafikiri unakula shilingi dudu gani? Wala haina taste. Kwa sababu nataka nipoteze dola mimi kuagiza wale kuku kuwaleta hapa. Kwa nini? Kuna jamaa ametubembeleza sana, unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu, we want to bring chick from USA, sijui from wapi. Nikaambia hakuna. Sisi hatuagizi kuku hapa, kuku tunao, tutafuga wenyewe na tutakula wenyewe hapa hapa.
Hata hivyo, baadhi ya washiriki hasa wa mifuko ya kijamii wanasema kuwa wameendelea kuandikisha wananchi ili kuweza kujiwekea hifadhi kupitia vipato vyao, lakini pia kupata matibabu pindi wanapopatikana na magonjwa mbalimbali.
Kwamba upimaji wa saratani safari kina baba wamejitokeza. Katika siku hizi za mwanzo tumepima wananchi 120, lakini kati ya hao 14 ni akina baba.
Na tunaomba wananchi ambao wana taarifa kwamba michango yao haiendi, basi wafike katika ofisi yote ya NSSF iliyo karibu nao ili waweze kutoa taarifa na kutoa maelekezo juu ya mwajiri alipo, na mara moja mwajiri yule atafuatwa na kuelekezwa kinachopaswa kufanya. La, watumie namba ile tunayosema ya toll free au namba ya bure.
Tanzania na watu milioni 45, lakini watu ambao wako kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii hawafiki hata milioni 2. Lakini kwa hiyo hii ni kitu ambacho inatokana na uelewa. Sisi kama watu wa PSPF tunasema kwamba kila mtu anahitaji kuwa na maisha mazuri.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema kuwa maonyesho ya kilimo ya Nane Nane kitaifa yataendelea kufanyika katika kipindi cha miaka mingine mitatu ijayo mkoani Lindi ili kuweza kujenga uwezo pamoja na kuimarisha uchumi kutokana na wageni wanaokuja. Zaidi ya washiriki 190 wanaonyesha bidhaa zao za kilimo na mifugo katika msimu huu wa Nane Nane, ambapo tarehe 8 mwaka huu Rais Kikwete atayafunga maonyesho haya na kuongea na wakulima nchi nzima. Mimi ni Joseph Mpangala, Star TV, Lindi.